Ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu, ni jambo la hovyo, na tunatakiwa sisi Watanzania tuwakatae. Na ndio mimi nimejitahidi na Watanzania
Kabisa. Ni wale na washindwa sasa na mkabidhi Mungu, lakini ni kuhakikishie wahuni hawana nafasi kwenye nchi yetu. Wanaturudisha nyuma katika viwango ambavyo sijui nisemeje, ni watu hawana ubinadamu. Nadhani kwa mtu yoyote yule mwenye hofu ya Mungu, mtu mwadilifu, anaamini katika haki na kwamba umepewa dhamana hii hukustahili. Uhusiano. Mheshimiwa Waziri, salama, pole na hongera kwa kazi. Nina jambo hili nataka kulileta. Nimefanya hivyo mara kadhaa, nimefanya kwenye wizara kadhaa, mengine yamekwenda, mengine hayakwenda.
Lakini kama uliombwa rushwa, uko utaratibu mzuri wa chama chetu wa kimaadili, ulitakiwa utoe taarifa. Na mpaka sasa hivi ninapoongea na wewe hapa Dar24, sijawahi kwenye rekodi yangu ya kimaadili kwenye Chama cha Mapinduzi nikahusianishwa na jambo lolote linalohusu rushwa. Ni jambo la fedheha, ni jambo la aibu, ni jambo la hovyo, na tunatakiwa sisi Watanzania tuwakatae. Na ndio mimi nimejitahidi na Watanzania wenzangu kuja na hii sasa msukumo mpya, kataa wahuni. Mhuni anaweza kuambia unanijua mimi ni nani? Wewe ni nani bwana? Usinichukulie poa hata mimi.
Balozi Humphrey Polepole ametangaza kujiuzulu uongozi wa umma kwa kile alichoeleza kutoridhishwa na yale yanayoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama hicho. Balozi Polepole ambaye alikuwa balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana nchini Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Caribbean, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela, Guyana tangu mwaka 2023, ameweza kufunguka mambo mbalimbali. Hii hapa barua nzima ya Humphrey Polepole. Taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Kwako Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa uongozi katika nchi yetu, uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Novemba mwaka 2020 hadi Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022 hadi Aprili 2023 na Havana, Cuba Aprili 2023 hadi Julai 2025. Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi za kimataifa. Niliamini, ninaendelea kuamini lilikuwepo kusudi na kazi ya muhimu ya kuyashika, kuyasimika na kuyasimamia na kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi. Ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopingika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako na nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Hata hivyo, kwa muda wote huu wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo hayo yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kila awamu Huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ngavu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukabilifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo, chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu au kikundi au chama, taasisi. Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko ya nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Ninaamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. So ndo hivyo, hiyo ndiyo barua ambayo aliposti Humphrey Polepole na aliposti Julai 13, 2025 Jumapili. So hiyo ndo story ambayo ina trend sasa hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali, kupitia kwenye blog mbalimbali za YouTube, Instagram na kwenye X. Kuna mambo mengi yanaendelea kuhusiana na hiki hapa. So na wewe unaweza pia ukatuandikia maoni yako hapo, lakini mwisho kwanza ni kusii kabisa usiache kusubscribe na kulike. Tuachie mtazamo wako ni upi kwenye comment section. Hapa ni CTM24, hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kukaa siti za mbele tunapopandisha mzigo, basi unawahi kunyenyuka na kuchukua baraka za habari zetu.
Watendee haki CCM. Kwenye CCM mimi nilikuwa mtu mmoja tu anayetamka, nisikilize, anayetamka huyu atakuwa mbunge ni watu zaidi ya 160 ndio wanatamka huyu atakuwa mgombea ubunge wa CCM ni watu 160 wanaoandaa mchakato wote mpaka tunafika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ndio kinatamka huyu atakuwa mgombea wa ubunge, watu 160.
Lakini mwenye
Tunaanza hapa kwenye vikao.
Mfano, ni mwiko kusema nataka kuwa kiongozi wakati ambao hatutafuti kiongozi. Hilo la kwanza. La pili, mimi sina aspiration yoyote ya kusema nataka kuwa kiongozi wa CCM kwa sababu imani ambayo mimi nimekuwa nimefundishwa na wale wazee wa CCM ni kwamba uongozi mtu hupewa, uongozi mtu huutafuti, na ukimpata mtu anautafuta uongozi, huyo mtu muogopeni. Mwalimu Nyerere alisema kama ukoma. Kwa sasa hivi kwa kweli sina aspiration yoyote, sina tamanio lolote. Kuna nafasi sitaki kabisa, kwa mfano ubunge huo nimeshahudumu, nashukuru Mungu imekwisha.